Uhali gani mtazamaji, shabiki na mpenzi wa KASACO TV, na kusabai popote ulipo wewe ambaye umekwisha subscribe chaneli yetu na unaendelea kutazama kila tunachokiweka kila siku itwayo leo.
Leo.
Naitwa Raston 4G na kukaribisha kwenye season nyingine, season yetu ya kwanza, sorry, episode ya pili ya The Role Model.
Yeah.
E bana, karibu sana. Leo tumeingia chimbo kidogo hapa kuangalia washikaji wanasema nini kipande hiki, ni katika namna ya kujitafuta tu. Niko na co-host upande wa pili, si mwingine official Raykan_255,
The most handsome boy presenter.
au sio? Nyuma ya kamera sio mtu mwingine, anaitwa Kabaisa.
Engineer sasa.
Salute sana engineer. E bana, niite Raston 4G the MVP, most valuable presenter, ndivyo ninavyoitwa.
Yeah.
Ukiniita mume wa mtu utakuwa umeua. Tumeingia chimbo kumfata mtu mmoja hivi, atajitaja yeye mwenyewe, yaani atajitaja tu, tusipoteze muda. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa sasa.
Unaitwa nani? Watu wanakufahamu kama nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Emedi Teofile Kombe, ila watu wananifahamu zaidi kwa jina la Edex Fela Likashman.
Oh, Lekashman. Okay, leo tupo kwako, tumekufuata, tupo chimbo pamoja na wewe.
Yeah.
Katika ishu zima za kujitafuta kimaisha, ongea na mafans, waambie kama watu tunaokuona unapambana na maisha mpaka umekuwa hapo, umepitia mambo gani magumu magumu mpaka ukafanikiwa?
I say mambo magumu nimeyapitia mengi tu ambayo labda siwezi nikayadisia kwa sababu ni mengi sana tu, na sio kwamba nimemaliza kwa sababu sijafa bado, naenda nayapitia hadi leo, ila ni mengi sana tu.
Ya, tulitamani tuchape na ile moja ambayo hii sasa hii haisahauliki kabisa.
Yaani ukikumbuka unasema hapa mimi ndo wa kuponyoka hapa, haki ya nani?
Hivi nilitoboa kweli.
Yani kwa kusema kwamba jambo ambalo linaweza kuwa liliniumiza sana ambao huwa na sitamani hata mtu mwingine alipitie ni mambo ya mahusiano. Yaani ile kutengana kwa watu katika familia, baba anaachana na mama afu watoto wanakaa kwa mzazi mmoja. Hicho ni kitu hata nitakapokufa mimi sidhani kama nitasahau hata kaburini.
Ilikuwaje sasa?
Ilikuwaje?
Babangu na mamangu walipotengana nikiwa na umri kama miaka 5, kulisababishia kuishi kwa tabu sana, na ndio kulisababishia hadi mimi kuwa hivi hadi leo. Kwa hicho kitu sijui kama naweza kupata suluhisho. Na ndio maana hata mimi nikiingia katika mahusiano sitamani kumwacha mwanamke, afu mwanamke akawa ameachana na mimi, mimi huwa nafikia hadi kulazwa na yeye hadi na drip. Kwa hiyo hilo waga ni pigo kubwa sana katika maisha yangu.
Labda tujue hiki kingine. Saizi upo single au una mtu?
Nipo single sasa hivi.
Upo single.
Wazee wa kuenjoy. Nipo single na enjoy.
Kwa hiyo upo single na enjoy. Yeah, ni kwa nini mpaka sasa hivi unatamani kuendelea kubaki mwenyewe?
Ya, sitamani kuwa single, lakini imebidi kuwa, kwa sababu kuna kitu fulani hauwezi ukakifanyia miujiza. Kikitokea kinatokea, unaenda na hiyo hali. Lakini nachukia sana maisha hayo ya usingo. Licha kwamba tunasema ukiwa single una enjoy, unaenda unarudi asubuhi, unafanya, lakini kuna shida zake zipo pale. Kwa mfano, wageni simefika hapa. Yaani hivi pale ndani pangiwa kuna mtu anapika hivi. Mnapomaliza hapa tayari kwanza mnapata msosi. Sasa mimi nitaingia jikoni nianze kuwapikieni na kwa sio. Unakuta nguo kwanza unaangalia, da, hii imechafuka niingie kufua. Kwa hiyo hilo ni pigo kubwa ambalo huwa sitamani kuwepo katika jamii yetu yote ile. Lakini imebidi kuwepo hivi na ninatumaini kwamba very soon yanaenda kuisha. Yeah, lazima nifanye kitu.
Turudi kwenye career, kwenye industry nzima ya burudani ambako upo. Nimewahi kupiga story na mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri, akasema wale kufunguka, akasema bila wewe wasinge kuwepo pale. Unaweza ukawataja wewe kwa upande wako ni akina nani na kwa nini walisema hivyo?
Ase mimi katika sanaa hapa kambini Nyarugusu nimeifanya sana.
Na bahati mbaya ni kwamba tupo watu ambao tupo nyuma pazia tusikike. Ukisema nitaje kina nani, nitakutajia idadi kubwa sana ya wasanii hapa kambini Nyarugusu.
Ndio tunawataka sasa hapo.
Hapo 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 hapo.
Katika mwaka 2016 natoka South Africa, nilianza kazi ya studio pale SD Kona pale. Alafu kutoka pale nikaja kufungua studio kule pale Kona hospitali pale. Pale tujaribu kufanya kazi za kuwa tuna washuti vijana kupitia simu zetu, wakiwepo kina P-Boy ya tupo hao kina dogo nani Apolite, vile wanajiita kundi gani ilikuwa wanajiita New Light Band ya. Nikamfunza nani huyu dogo aliyekufa marehemu na ni Tin White ya. Nikamfunza kazi ya editing nini hadi dogo akatoboa. Kwa wale wasanii niliwafanyia vitu vingi tu. Nilifungua kundi la waigizaji kule Departure kule. Lile kundi langu nisi lilikuwa kundi zuri sana ambalo liliweza kubomoa hata kundi la kina nani akina Pamela walikuwa wanacheza mle. Liliweza kuvunjika kabisa kupitia kundi ambalo mimi niweza kuliandaa. Kwa pale nilifunza vijana sana sana ya uigizaji wengi sana tu. Ya kuna kijana mmoja yupo Dar es Salaam, ni mdogo wangu, anaitwa Showai Tango 4. Leo kama ni msanii kaingia kwa Christian Bella, kaenda huko kapiga kolabo nyingi na kina Enoch Bella nini. Zile idea zote yani kila kitu hadi kuitwa msanii leo katoa kwangu. Mambo ya shooting humu nimeyafanya sana. Sisi tumeanza kushuti harusi hapa kambini Nyarugusu. Tumeshuti harusi sehemu mbalimbali, tukaonyesha watu shooting zikoje nini, kafunza watu kompyuta. Hadi leo sasa hivi wengine wanakuta ni madirector wakubwa sana afu wana majina makubwa. Nimewachukua kina dogo na ni Stafa mwigizaji huyu. Nimewachukua nikawa nawafanyisha mazoezi ya uigizaji. Kina binti anaitwa mdogo wake na Pamela huyu anaitwa nani huyu? Zamda. Hadi tufikia kufanya kazi moja na yeye, kazi nzuri tu licha iliharibika. Unaona? Kwa hiyo wapo wasanii wengi nikija kuwataja kuna vitu vingi sana wamevipata kutoka kwangu mimi. Yeah, nikiwa kama vile director na mtunzi wa mambo mengi tu sana.
Katika kazi ambazo umekuwa ukizifanya kwenye tasnia nzima ya burudani, au sio? Ni mtu gani ambaye unahisi kwamba katika wote ambao mlolongo mzima watu ambao wamepita katika mikono yako, ambaye unahisi kwamba huyu ni kijana ambaye nilikuwa namuelewa sana, yaani nikielekeza huyu jamaa alikuwa ananipata vizuri sana?
Yeah, hapo ni kwamba wapo wengi, lakini licha ya wingi kuna mtu unaweza ukasema kwamba huyu poa. Katika kazi yote ambayo niliipitia hapo nyuma katika kuonyesha watu masuala ya sanaa ya uigizaji, mfano huyu dogo Stafa alinifurahisha kwa sababu bado yupo katika kazi hiyo, alafu ni mtu alikuwa anapenda sana kuendelea kufanya kitu fulani, unaona eh? Yaani alijituma kutokea kipindi hicho, brother, mimi nataka hivi, nataka nifanye hivi, na moja kwa moja zile opportunity nampa. Alafu katika swala za shooting za video na editing kuna watu wawili au tuseme watatu ambao niliwakubali sana. Kwanza namwanzia Tin White ambaye ni marehemu sasa hivi. Afu pili yupo kijana anaitwa Bekitano, yupo Mwanza sasa hivi. Yule kwanza akijaga hapa hivi nyumbani akifanya kazi zake, sidhani kwamba nani waga nakubali kwamba hii ni kazi imefanyika hapa. Nilikaa naye kwa muda mchache tu sana, nikamuonyesha huwa ana edit hivi hivi, Adobe Premiere anafanywa hivi, na moja kwa moja akamasta hata zaidi yangu mimi, tena nahitaji kupata mafunzo kutoka kwake. Yeah. Alafu yupo dogo anafanya kazi kule chini kwa Yode TV. Yode TV yupo dogo pale, mtoto wa braza yangu Sele. Yeah, yule dogo nilikaa nikamuonyesha tu machache tu, lakini aliendelea hadi leo anafanya vizuri sana. Unaona? Ndio ilivyo kama hivyo. Si wapo wengi kama nilivyotaja, unaona?
Yeah. Ni tukio gani ambalo lilikutokea katika mzunguko wote huo ambalo ilikufanya ukajutia kuingia kwenye tasnia ya burudani?
Ya kwanza sijajutia zaidi kuwepo katika uigizaji au masuala ya media shooting na vitu vingine, kwa sababu kwanza ni vitu ambavyo mimi nimevisomea. Kwa hiyo huwezi ukajutia kusomea kitu, Ile elimu kwanza inanitosha kwa sababu nilifanya mass communication nipo university, kwa hiyo iliniweza kunipatia vitu fulani nikapata faida, na bado watu wanakuja kwangu wanatafuta misaada na wapa. Ila ninachosikitika ni kwamba kila ninachokifanya kwa maeneo ya hapa kwetu bado nabaki nyuma. Afu wale ninaoelekeza mimi ndio wanapata manufaa sasa. Afu najiuliza iweje sasa mimi nihamishe elimu yangu kwa mtu, afu ule mtu anufaike na kile kitu, afu mimi nibaki kama hivi. Hicho kitu waga kinaniumizaga sana. Ya sana kabisa ya.
Okay. Inawezekana au ishawahi kutokea kwamba wale watu wote ambao wamepitia katika mkono wako kwamba akimaliza anaondoka, mwasiliani, au inakuwa vipi mpaka unajikuta wao wanafanikiwa au unazidi kubaki? Hakuna mtu ambaye anakumbuka fadhila, wema na nini mpaka wanaamua
Yeah. Wapo ni kwamba afu tena nakumbuka kitu kingine ambacho nilitamani labda nikiseme katika majuto yangu makubwa nilionayo. Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi katika kundi la Cashman Team, au tuseme kampuni ya Cashman Team, ambao mimi nilikuwa ni mtu wa pili. Akitoka rafiki yangu Olivia Le Cashman, mimi ninafuata Dexfela Le Cashman. Tumefanya kazi nyingi sana za kuwatoa wasanii nje ya nyumbani Kongo, kuwafikisha kule Kongo, wanatoka Tanzania, sehemu Burundi, sehemu zingine. Nimefanya organization moja kubwa sana kambini Nyarugusu, haijawahi kutokea na haitotokeaga, ya kuweza kumleta msanii wa vichekesho ndani ya hii sehemu. Lakini baada ya kufika hapa aliweza kuniona takataka. Baada ya kumaliza kila kitu ambacho nimekifanya, niliumwa wiki 2 nipo ndani huko. Nikasema nitakufa mimi. Natoka kule ambapo nilikuwa nimemhifadhi, natoka usiku wa saa 7 na kuja nyumbani. Sina hata time ya kukaa na wife kwamba nikae ni enjoy nifanye, sina. Ila kitendo alichonitendeaga ule mtu kianifiaga niwe na majuto makubwa sana. Yani hata akija msanii yeyote anataka apate support kutoka kwangu, nasemaga siwezi. Ambaye ni huyu jamaa hapa mnamfahamu wa kizazi kipya, huyu anajiita Jackson. Kama mmefikia nyote kumuona hapa hivi, ni mimi hapa hivi. Yeye kafika hapa kashangiliwa na maelfu ya watu, lakini mimi nikifikaga pale Baraka, na yeye alikuwa anakuja kutinga hivi kunisubiria nione niko wapi. Afu anaambiwa subiria, Fella yupo anakuja. Napigiwa simu, uko wapi? Njoo anakusubiria.
Kuna jamaa yupo mlangoni.
Kama akapata nafasi za kumcheza na huyu hapa nani wa vichekesho nani huyu hapa mkali wenu huyu pale, anakuja kwamba ruhusa kutoka hapa hivi, hadi anapewa nenda cheza naye fanya hivi. Lakini kitendo alichonitendeaga mimi hapa sitowahi kukisahau kamwe hadi nitakavyokufa. Hadi mke aliye naye nimempa mimi, yani nampa, chukua mwanamke huyu akupumzishe usiku wa leo. Leo ana watoto, lakini zile fadhila na kile nilichokifanya mimi hakuna hata kimoja. So kwa kisema kwamba labda kuna mtu ambaye waga tunawasiliana, tunawapo tunawasiliana. Tukiangalia leo kama Dogo Stafa anapofanya kazi zake lazima anishirikishe. Huyu beki tano ninayemtaja yupo Mwanza sasa hivi anaitwa Shebi. Kila anapofanya jambo iwe katika uigizaji lazima aniite, au anafanya jambo lolote iwe Mwanza iwe Dar es Salaam iwe wapi, lazima anipigie simu ya brother ni hichi na hiki. Masuala yake ya nani YouTube yake, pakitokea tatizo mimi ndo namsaidia, nafungua, nafanya hivi kila kitu yani. Kwa hiyo na huwa ninafurahia kwa kusema kwamba kile nilichokifanya kwa huyu jamaa bado anakikumbuka, na ndio maana muda wote anahitaji msaada kutoka kwangu. Huyo marehemu tusimtaje, mimi namtaja sana kwa sababu ni mtu ambaye aliweza kufanya vizuri, na leo angekuwepo hai hapa sidhani kama nani angeweza kumshika mkono. Alikuwa anatoka nyumbani saa 7 za usiku hapa hivi, akiwepo na kina Dogo la V, sijui kina Gasto, kina walikuwa wanakuja hapa wanaondoka. Dogo alikuwa ipo vizuri na mdoto tulikuwa tunawasiliana. Tukiangalia Zamda alitangulia anafanya kazi, lakini licha alipata ile kidogo kutoka kwangu, alikuwa vizuri, ila hadi leo yupo Dar es Salaam anafanya kazi vizuri sana, na uaga anisahau. Simu ananipigia Faza, vipi uko fresh huko nini, afu anapost hata zile picha ambazo tulio kupiga pamoja, asema huyu mtu bado anakumbuka timu ambayo tulikuwa nao pamoja.
E bana, tupo chimbo, tupo na Dex Fella Le Cashman hapa ya tunapiga story mbili tatu katika Role Model season ya kwanza episode ya pili.
Madini. Yeah.
Tupo hapa
By the way, mi sidhani kama kuna mtu ambaye angewahi kujua kwamba kiongozi hapa kahusika kwenye kumweka Jackson hapa ndani.
na mimi ndo kwanza nimesikia.
Sidhani. Ndo kwanza.
Ni hivyo, si unajua kwamba nakwambia nipo nyuma ya pazia. Sisi tunafanya vitu, yani tunaendesha treni, afu kuna watu wanaidandia kwa mbele. Huyo mshikaji aliyesifika kwamba kamleta hapa, nilimwambiaga neno moja, unadandia treni kwa mbele afu utapata ajali. Na kiukweli kiliwahi kutokea kwamba kufanya show hata kwa gharama ya chini sana watu wakawa wapatikane. Sababu ile show mimi nilikuwa nimeiandaa vizuri sana, nimetengeneza tiketi zile nini, watu walijitoa hivi. Nilipata opportunity nyingi sana kutoka nchi za nje huko. Yaani watu wananiahidi, bwana huyu jamaa akifika kamera za samani za hivi, napigiwa simu watu wasiwajui kabisa, tutakupa. Afu mshikaji nikawa nimemuunganisha. Bwana nimesikia sababu niliposti Facebook. Nisikia jamaa anakuja, ni kweli? Nikamwambia ndio, mtaweza? Nitaweza mimi kwa sababu sijaanza naye leo. Corona ndio iliyozinguaga tu. Yeye pamoja na huyu hapa nani, ndo nani rafiki yake huyu wa vichekesho mwenye Kaluta Zezeta yule. Tumeanza kitambo sana kwa kutaka waje huku. Hadi nimeenda kule mimi na Kaluta tunaorganize kila kitu. Lakini huyo mshikaji Ebonde nimtaje jina sababu mimi ninapoongea kitu sipendagi masuala ya kwenda naficha ficha jambo yani. Nimempa connection kwamba mshikaji anakuja. Kweli ndio nipo Mwanza hivyo. Uwasiliane naye unipokelee huyo mtu hapo Kigoma ulipo mjini. Mshikaji kaanza kuwasiliana naye afu akaanza sasa, mshikaji atawapotezea muda, yupo mbali, yupo Mwanza. Hata mimi huku namwagiza mke wangu anachukua zile yale matangazo ambayo wenyewe walikuwa na rekodi katika studio yetu ya Focus Record ipo pale Baraka ya Cashman Team. Wananyagizia. Wife anaenda studio zote humo, anaenda anatangaza zile, lakini baadaye wakawa wamebadilisha kuliko kusema tiketi zinapatikana kwa Edexifela na Da Jolie, wakatoa ile wakaweka nyingine. Afu mshikaji akawa amenigeuka. Alipofika sasa, jamaa akanipigia simu, bwana mgeni wako kaishafika, ilibidi niende kule. Nikamwambia kawaida yetu ya Cashman Team ni kwamba tunafanyaga carnival. Hatuwezi tukaanza kuanza show hatujaingia mtaani kuzunguka. Lazima kwanza tuzunguke. Nikachukua watu sijui kina Chacha kina nani, nikawalipa hela. Tukaja tunafanya matangazo. Oye jamani, hivi hata tupo naye Jackson hivi wa kizazi kipi? Afu mimi ndo nina mic, mvua inanyesha. Mshikaji yupo ndani amelala. Kawaunga washikaji wengine hao, sijui nani huyo alikuwa mwendesha pikipiki mmoja Sharo, sijui Sharo. Kaungaunga hao kina Sharo kina nini. Alipoenda Youth Center hapa kwa huyu baba ndo nani mkubwa wa Youth Center huyu Mwefu, akamwambia bila kumuona yule mtoto wa Ikombe hauwezi ukapata nafasi yote ile, kwa sababu yule ndo ninayemjua na ndo anaposha kuja hapa. Watu walikuja tufanye show, ikawa imeharibika. Kwa sababu ya nini? Nilichomwambia mshikaji anatakiwa aje na kitambulisho kule kinachoweza kumpatia nafasi ya kupiga show, akuvisikia, akawa amepuuzia. Bibi yangu Jane pale ni mama Devile pale alitoa mashauri, lakini jamaa kusikia akajifanya kwamba mimi naweza, na wale kina Sharo sisi ndo tuna collaboration nyingi na mapolisi na nini. Show ilifeli. Alafu ilipofeli mara ya kwanza, tukafanya mara ya pili, hawezi kuamini watu kama 20 hawakufika ndani ya show. Sasa mimi niliweza kumleta na kufanya kila kitu chote kile na kumuunganisha huyu, nisaidie nipokelee huyo mtu. Hata jina Youth Center sikuweza kutajika. Afu mimi nilimchukua hadi yule dem nikamwambia kalale na huyu, afu naenda kumwambia dem njoo kwanza tuonane, ananiambia omba ruksa huko. Sasa ni vitu viliniumizaga sana, nikasema ni mkosi. Lakini kama ni kitu watu wanakaa wanajua tu kwamba ebonde hapana. Cashman Team ndio iliweza kumleta hapa, wakiwepo watu wao Oliver Le Cashman na Edexifela Le Cashman ambayo ni mimi hapa hivi. Yule hakuhusika na jambo lolote tofauti na kuambia pokea mgeni. Na wale wengine wote waliovimba kule mbele wakiwa VIP ni vile tuliwapa tu mchuzi tu kuleni huko, lakini sisi ndo watu ambao tufanya kila kitu, wapishi na sisi.
Okay.
So sad.
Pamoja na kupitia kwenye huu wakati mgumu kwenye maandalizi mazima ya kila kitu, hakuna tukio lingine labda tofauti na wa kizazi kipya ambalo umeliandaa likafanikiwa? Kwa sababu nasikia sana kwenye nyimbo za nani, Mr. Gave anataja sana ikuu ya Cashman Team, anaitaja sana hii. Okay, kuna uhusiano gani kati ya Cashman Team na Mr. Gave?
Yeah, kama nilivyotaja kwamba Cashman Team ni kundi ambalo huwa linaandaa show sana pale Baraka, lina support vijana wa sanaa ya aina yoyote ile. Sasa Cashman Team ilikuwa ikimchukua Mr. Gave inampeleka Baraka kufanya show kwa kushindana labda na Jibu, kina Johnson au na kina Sadi Baba, wanakuja wote pale. Tutafanya leo hivi, tutafanya nini mashindano kati ya Mr. Gave na nani na Sadi Baba, tuangalie nani jogoo wa tarafa la Fizi. Tunawaita pale, tunawapa hela, wanakuja wanapiga show. Na ndio maana unakuta kwamba kila nyimbo zao wanazoimba lazima wahitaji Cashman Team, kwa sababu Cashman Team ni kundi kubwa sana pale Baraka, ikifuatiwa na Fizi Empire, na ndio kundi ambalo lilienda kuvunja Fizi Empire, kwa sababu Fizi Empire ilikuja juu sana. Baada ya hapo sisi tulipokuja Cashman Team na kufanya zile show tofauti tofauti za kuwatoa wasanii huku kuwapeleka kule nyumbani, ni wengi tu tuliwapeleka kule, wengi sana tu ambao wana majina, unaona. Kwa hiyo wale wasanii wa bado wanakumbukaga kile kitu na ndio wanataja lile jina la Cashman, Cashman. Ila sasa hivi baada ya mshikaji kufariki, afu mimi mwenyewe nipo huku, naona kidogo vitu vipo chini, kwa sababu mwezi uliopita hapa nilikuwa mwezi wa 12 na mwezi wa 12 nilikuwa nimeorganize safari ya Fizi Tower ambayo ilikuwa Fizi's Home, niwachukua watoto hapa wa True Lion na True Music kwenda nao. Hapo nilikuwa nimeshaongea na Zasta, kila kitu kilifanyika kabisa na matangazo nilikuwa nimeyafanya nini. Bahati mbaya mwanangu alipata magonjwa akapewa sumu, niliona siwezi nikasafiri, ikabidi niache. Tukawaagiza ndo wakaenda kupiga show kule Kongo.
Ina maana kuwepo kwa True Music kuvuka ng'ambo, Cashman Team imehusika kwa kiasi chake.
Cashman Team ilikuwa imehusika lakini haikufikia malengo. Ya, kwa sababu ya nini? Wale watu waliopo kule ng'ambo hawakuweza kunipa ushirikiano baada ya kuambia jamani kuna watu wanakuja. Ikabidi sasa kundi la nani Fizi Flavor, Baraka Flavor wakachukua sasa hilo jukumu la kuweza kuwachukua wale jamaa, lakini uanzilishi ambao waliorganize kila kitu ilikuwa ni Cashman Team, kwa sababu hata yale matangazo ya mwanzoni yalikuwa pale Cashman Team represented Xfela hivi na hivi, tukawa tumewachukua wale True Music waje. Lakini pale tukafika mbioni sasa tukamilisha safari, mambo yakawa tofauti.
Yeah. Roy, kama una jambo lolote la kumalizia.
Labda tuseme kwamba kitabu, maisha yako kutokana na maisha yote uliyoyaishi kwamba ni kitabu. Unahisi sasa hivi ungekuwa kwenye page gani, ingekuwa inaitwaje?
I say. Kwanza kama msanii huwa nafikiria sana kuandika story ya maisha yangu afu niiweke katika video, ila najiulizaga itakuwa ina episode ngapi, kwa sababu ni ndefu mno ambao imejaa, haina furaha hata siku moja, bali na machungu tu siku zote zile katika maisha ambayo nimeyaishi mimi hadi leo ninavyoishi hapa. Yani naongea na wewe hapa, lakini bado nina machozi yananitoka. Nikirudia nyuma, kama tunasema zaidi utengano unasababisha kuwa hivi. Unaona hapo umekuja, hakuna hata mtu yoyote hapo unamuona, eh? Hakuna ndugu, hakuna nini. Nimezaliwa tumboni mwa mamangu nikiwa mtoto huyo, na ndio waga ninaishigi hapa, sina ni mtoto ni partner, naishi mwenyewe kama nilivyotoka tumboni mwa mamangu mimi. So hicho kitabu sijui kwamba tunaweza tukakitaji jina sijui, lakini peji zenyewe hata Biblia haiwezi kufikia.
Yes bana.
Kwenye kumalizia malizia hizi story, kutokana na yote hayo sasa, unatamani umwambie nini huyu mtu ambaye anakuangalia kwa muda huu?
Ya kitu ambacho naweza nikamwambia ni kwamba ujumbe mkubwa ni kwamba mtu ukiona unapitia mambo magumu, yaani inamaanisha kweli anapitia magumu kama mimi, ajue kwamba sio yeye.
Ni nyota yake. Kwa sababu ina nyota kali sana ambayo inawaka sana. Sinawasumbua wale watu wa babaya wale, ninawasumbua. So ukiona kwamba unapigwa mawe nini, ujue ndio mti mwenye matunda. Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa. Endelea, pambana. Hasa usikose kuwa unasaidia watu yani katika maisha yako. Unaona, sababu unapotoa msaada ndio utakavyopata. Hutojua ni nani atakayekuja kusaidia. Lakini unapobana hauwezi ukapata msaada. Unapokata tamaa, wakati unakuta kwamba ungepiga tambo moja hapo unakuwa umefikia malengo, unakuwa umefeli moja kwa moja. Kwa hiyo tamaa unatakiwa unaikata siku umetoa pumzi yako ya mwisho. So maisha hayanaga likizo. Ya, tunaendelea kupambana. Watu tuendelee kupambana na tupende sana kile tulicho nacho. Fani ulioipata. Mfano kwa wababa ambao wana watoto, unaona labda mwanae anafanya kitu fulani hivi, afu anamkataza, anakuwa amekosea kwa sababu hajui labda ile ndio fani ambayo kaja ameipewa. Yeah, kidogo tu anaingiza vyuma vyuma, misumari sehemu za umeme. Mtoto hamna. Atakuja kuwa fundi umeme siku moja huyo. Unaona? So tunatakiwa tu tunawapa watoto wetu au watu wengine zile njia tunazoona wanajaribu kuzifanya. So mimi babangu alikuwa akifoka sana ninapokuwa ninachora. Lakini ipo siku alikuja kuwa proud. Akasema yeye nina mtoto. Kwa sababu alikuja kunikuta nipo mchoraji wa Vodacom katika tarafa nzima la Fizi. Yeah, anikuta nipo natembelea gari, watu wanakuja wananichukua naenda huko, nina mwanangu mimi. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana katika jambo lote ambalo unaona mwenzio analifanya. Yeah, sababu akipata mafanikio na wakwako pia atakuja kupata. Wema uozi. Yeah, ndio hivyo ilivyo.
Unasikizaga redio lakini mzee wangu?
Yeah, nilikuwa nina tabia ya kusikia redio kwa kusikiliza zaidi nyimbo. Kwa ilikuwa Radio Burundi. Yeah, nilikuwa napenda kusikiliza sana au Clouds FM. Lakini kwa sasa ni mpenzi sana kusikiliza redio kwa kupitia memory card au flash kusikia mziki tu.
Hivi kirefu cha FM ni nini?
FM inaitwa frequency modulation, I think that naweza nikaenda hivyo.
Mimi naitwa official Roykan _255. Nilikuwa na father, nimesahau tu kuambia kama huyu hapa ni father kabisa kwa upande wangu mimi. Raston Foji mzee baba kama host, tunasema tuna sign out kama hivi, tukutane another episode.
Episode.
Usituchoke. Asante kwa ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na kuturn on notification kwa ajili ya kupata update zetu zote kila siku inayoitwa leo. Hii hapa ni KASACO TV. Bye bye.
KASACO TV. We make it happen.